Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumega headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mrembo Hamisa Mobetto bana kumshusha kichambo mwanadada Zuchu. Hii ni baada ya kile ambacho amekiposti mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story imeonekana kwamba amemzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kuweza kwamba hivi sasa bana kumekuwa kuna vita ambayo inaendelea kwa mitandao ya kijamii baina ya mwanadada Zuchu na Hamisa Mobetto. Sasa ujumbe ambao ameuposti mwanadada Zuchu kupitia Instagram yake bana, upande wa Insta story, kiukweli umezua gumzo kubwa sana kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimrusha maneno mwanadada Zuchu mpaka kuonekana kwamba kijembe hicho ambacho amekiandika huko Instagram bana, imeonekana dhahiri shahiri kwamba amemzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto. Labda nikusogezee tu mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media kile ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu kupitia Instagram yake upande wa Insta story. Aliandika mwanadada Zuchu kusema kwamba hivi sasa kumekuwa kuna watu ambao hawana mabwana wa maana, kwa maana kwamba wamekosa wanaume wa kuwahudumia. Sasa wamekuwa wakidandia wanaume za watu kila siku, na itoshe tu kusema kwamba endapo kama nitaona mtu anajikatiza kwa bwana wangu sita kumlalua vikali. Sasa baada ya kuzungumza kauli hiyo mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, imeonekana dhahiri shahiri kwamba amemzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mwanadada Zuchu bana na Hamisa Mobetto hivi sasa wamekuwa na vita ambayo inaendelea kwa mitandao ya kijamii, vita kurushiana maneno. Hii ni baada ya kuonekana kwamba wamekuwa wakimgombania bwana mkubwa Diamondplatnumz CEO wa Wasafi. Na ikumbuke kwamba mwanadada Hamisa Mobetto bwana alishakuzungumza kusema kwamba Zuchu amekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao akimng'ang'ania bwana mkubwa Diamondplatnumz licha kuwa kuna mateso ambayo amekuwa akiyapata, kwa sababu yeye anamfahamu Diamond, kwa maana kwamba alishaishi na Diamond, anajua madhaifu na mambo ambayo Diamond amekuwa akiyafanya kwake wakati wapo katika mahusiano, na kusema kwamba Diamondplatnumz bwana ni mwanaume ambaye ana manyanyaso, ni mwanaume ambaye akikusaidia lazima akusimange, lakini pia Diamond ni mwanaume ambaye analinga sana, kwa maana kwamba analingia umaarufu, jina na pesa ambazo anazo. Hizo ndizo ambazo zinamfanya aweze kulinga. Na hata mkiangalia clip nyingi sana ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii, Zuchu ameonekana kwamba kama vile akimlazimisha sana Diamondplatnumz katika swala zima la mahusiano, na endapo kama Diamond angekuwa anampenda Zuchu, basi hata hizi clip ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii zingeonesha wawili hao wapo na mahusiano tena ya kupendana kweli kweli. Lakini kwenye kila clip ambazo tumekuwa tukiziangalia tunaona Zuchu ndio anaonekana kwamba kama vile akilazimisha hivi mahusiano kwa Diamondplatnumz, mara akimvuta, mara akimleta kumuita baby na nini, lakini ukweli ni kwamba inaonyesha tu dhahiri shahiri ya kwamba Diamond kama vile anajisikia fulani hivi, labda kama anadanganya, mtaniambia wale ambao mmeziona hizi clip za Diamond na Zuchu wakiwa wanaziposti huko mitandaoni. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Hamisa Mobetto kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania wiki kadhaa zilizopita, ambayo ndio ilileta mtafaruku wa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile anamuonea wivu Zuchu kwa bwana mkubwa Diamond. Kwa nini amzungumzie Zuchu kwa Diamond wakati yeye na Diamond walishaachana muda mrefu? Maneno hayo aliyazungumza baadhi ya mashabiki na kumzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto kuonekana kwamba anamuonea wivu Zuchu kwa bwana mkubwa Diamond, kuona kwamba yeye bado anampenda Diamond na kumtaka warudiane. Na maneno hayo bana alijidhihirisha baada ya Zuchu bana siku kadhaa zilizopita alizungumza kusema kwamba kumekuwa na wanawake ambao wamekuwa wakimtaka bwana mkubwa Diamond, akimtaja mwanadada Hamisa Mobetto kuwa miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakimtumia message Diamond Instagram DM yake kumtaka warudiane kimapenzi. Na kiukweli Zuchu alianika hizo message kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, na baada ya kuanika hizo message bana, ilionekana kwamba kama vita yao imezidi kuongezeka hivi. Hii ni baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kuzungumza kusema kwamba hizo message bana labda ameziedit, lakini ukweli ni kwamba mimi siwezi kumtaka Diamond hata siku moja, kwa maana kwamba siwezi kurudia matapishi ambayo nimeyatapika. Na kama nilivyowaambia kipindi kile kwamba Diamond ni mwanaume ambaye akikusaidia huwa anakusimanga, na mimi huwa napenda mwanaume anisaidie na anihudumie. Sasa swala la kusimangwa bana huwa silipendi, kwa hiyo ni ngumu sana kurudiana na Diamond. Labda wanajitahidi tu kutengeneza hayo mazingira ya kutafuta kiki kwangu ambazo hazina mantiki yote bana. Hayo ni maneno ambayo alizungumza mwanadada Hamisa Mobetto kumjibu mwanadada Zuchu baada ya kumzalisha kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba Hamisa Mobetto bana anamtaka bwana mkubwa Diamond, mpaka kuanika hizi message kuonekana kwamba Hamisa akimtaka Diamond arudiane. Ni mambo ambayo Kwa kitrend sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya yote ambayo yameendelea. Sasa siku ya leo bana tunaona baada ya Zuchu kuzungumza haya yote na siku ya jana kufikia hatua ya kuzungumza kusema kwamba mwanadada Hamisa Mobetto bana hana mwanaume wa maana, amekuwa akidandia mabwana za watu. Tunaona siku ya leo Hamisa Mobetto bana akizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kusema kwamba hawa ambao wamekuwa wakinizungumzia juu ya masuala ya mabwana, ukweli ni kwamba hivi sasa sina bwana wa maana kweli, na kiukweli mimi siwezi kuangalia bwana yuko na mke wake au la. Endapo kama mwanaume atajipitisha kwangu, mimi siwezi kumwacha hata siku moja, kwa sababu kitu ambacho mimi naangalia sio mapenzi, ila ninachoangalia ni pesa. Kama aliweza kuondoka kwako akanifuata mimi, basi najua kabisa kuna kitu ambacho amekosa kwako anataka kwangu, na mimi siwezi nikamwacha salama, kwa sababu ninachoangalia mimi ni pesa. Nikipewa pesa yangu, basi mimi natoa kile ambacho yeye anakitaka, basi kila mtu anaishi maisha yake bana. Itoshe tu kusema kwamba nilikuwa nimeficha siri nyingi sana ambazo sikutaka kuzungumza, lakini siku ya leo naona nizungumze kwa sababu maneno yamekuwa yamezidi sana kwa mtandao wa kijamii. Diamond amekuwa yeye akinisumbua mimi kunitaka kimapenzi muda mrefu sana. Tena mchezo wa Diamond anapenda sana masuala ya Tigo. Sasa kuniona mazingira ya muonekano wangu huu nilokuwa nao, basi amekuwa akinisumbua sana swala zima la yeye kunitaka turudiane kimapenzi, na swala kubwa ambalo analitaka ni mambo ya Tigo ambayo mimi siyapendi wala siyataki, ni kosa kisheria. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo mwanadada Hamisa Mobetto ya kumchafua bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba anamtaka Diamond anamtaka mwanadada Hamisa Mobetto, tena mbaya zaidi ni masuala ya Tigo. Kiukweli ilionekana kwamba kama vile udhalilishaji hivi ambao amefanya kwa mitandao ya kijamii kutengeneza mazingira ya kumchana makavu mwanadada Zuchu juu ya kauli ambayo ameizungumza. Lakini Hamisa Mobetto alizungumza kusema kwamba alizungumza hayo sio kwa kutaka, imeonekana tu kwamba ameshindikizwa kwa sababu alitaka kukaa muda mrefu kimya, lakini aliona kwamba kama vile kuna maneno ambayo amekuwa yakimshinikiza kwa mitandao ya kijamii, na ndio maana ameamua sasa kuzungumza kauli kama hiyo kumchana makavu mwanadada Zuchu ambaye amekuwa kila siku akimrushia maneno kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuzungumza hayo bwana, baadhi ya mashabiki wamesema kwamba sio kweli bwana, mwanadada Hamisa Mobetto haya maneno ambayo ameyazungumza ametunga tu ili kutengeneza mazingira ya kujitafutia trending, na ukweli ni kwamba Diamond hawezi kurudiana na Hamisa Mobetto, na hata Zuchu naye amekuwa tu akiadaika tu kumzungumzia Hamisa Mobetto, lakini ukweli ni kwamba Hamisa naye pia na mambo yake, ni ngumu sana kurudiana na bwana mkubwa Diamond. Endapo kama Hamisa angetaka kurudiana na Diamond angesharudiana naye muda mrefu sana, lakini Hamisa Mobetto bwana ni miongoni mwa wanawake ambao wanajiheshimu sana na wanawakubali mno, na ndio maana wametengeneza mazingira ya maisha hao. Haya ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kumtetea mwanadada Hamisa Mobetto na kumchana magavu bwana mkubwa Diamond pamoja na Zuchu, kuonekana kwamba wamekuwa wakimzungumzia tu Hamisa Mobetto, lakini ukweli ni kwamba Hamisa Mobetto yuko busy na maisha yake hivi sasa. Na ikumbuka kwamba hivi sasa mwanadada Hamisa Mobetto bwana yuko zake South Africa, huko anaendelea kula bata, na kama kawaida ya mwanadada Hamisa Mobetto bwana ni miongoni mwa wanawake ambao huwa wanapenda sana kula bata. Kwa hiyo yuko huko South Africa, na wengine wamesema kwamba ameenda kuendelea kujitengeneza uzuri na ulimbwende wake. Kwa hiyo akirudi huenda akawa bora zaidi ya yule ambaye ameondoka hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii baada ya hizi vuta ni kuvute na vita ambazo zinaendelea kwa mtandao wa kijamii baina ya Zuchu na mwanadada Hamisa Mobetto, wakitengeneza mazingira kuonekana kwamba wanamgombania bwana mkubwa Diamond, licha kuwa mashabiki wamekuwa wakishangaa sana kujiuliza kwa nini wamekuwa wakimgombania Diamond, wengine wakisema kwamba ni pesa ambazo kwa nazo Diamond pamoja na maarufu ndizo ambazo zinamfanya Diamond aendelee kugombaniwa na wanawake wengi sana hapa nchini Tanzania. Nadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii baina ya Zuchu na Hamisa Mobetto ni beef kweli au wamekuwa wakilitengeneza tu ili waweze kujipatia umaarufu? Drop your comment hapo chini, tutapatana na video ya home enjoy matufikia. Fahamu kwamba this is the voice of Biologist Andrew, na ikumbuke kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kazi una trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana mpenzi wa Bio Media ili kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Kama nilivyokuambia hapo, voice ambayo ilikuwa inaunguruma mwamba kufikia, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.